Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, polisi au magenge? Kunani hapa? Ndilo swali hili linaulizwa hapa. Wanasema maafisa wa usalama watumia mbinu za kihuni kuhangaisha wapinzani wa serikali, pia wakiuka sheria. Polisi wanashangaza wamegeuka kuwa magenge. Yaani polisi wanatumia mbinu zile za kihuni na ambazo hutumiwa na magenge kuweza kuwahangaisha wapinzani. Moja kwa moja taarifa hiyo moja kwa moja anasema dalili za utawala wa kiimla zaanza kujitokeza baada ya maafisa wa usalama kuanza kutumia ukatili kuwanyanyasa watu wanaodhaniwa kuwa kikwazo kwa serikali. Ukionekana kana kwamba wewe unaleta kikwazo kwa serikali, serikali ya William Samoei Arap Ruto sasa inatumia mbinu za kigenge na za kihuni kupitia maafisa wa polisi hapa. Gazeti hili la Taifa Leo inasema ili kuweza kukunyamazisha au kuweza kukuhangaisha tu. Ukurasa wa pili taarifa hiyo inaangaziwa, alafu zinapamba picha muru hapa. Inapamba picha yake Maurice Ogeta. Huyu alishikwa akitishiwa maisha kwa ama akitishiwa maisha kwa saa 72 na kutupwa barabarani Ruai usiku wa manane. Saa 72 amewekwa na sheria zinasema masaa 24 unafaa kufikishwa korokoroni, kufikishwa mahakamani, lakini yeye alizuiliwa kwa masaa 72 alafu baadaye anatupwa barabarani. Moja kwa moja inakuwa ni jambo la kuhuzunisha sana, ndiposa wanauliza kama ni polisi au ni magenge tu, au ni polisi wanaofanya vitendo vya kigenge tu. Alafu kisha Jomo Kenyatta, huyu ni mwanawe Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sema maafisa walivamia nyumba yake kwa mwana wa Uhuru wakiwa katika gari lenye usajili wa nchi ya kigeni. Walifika pale na gari ambalo ni la South Sudan. Sasa wanatembea na gari la kigeni, sio GK, sio la Kenya, wanafanya vile moja kwa moja. Ilikuwa ni weekend hiyo. Alafu Babu Owino alikamatwa usiku akapelekwa hadi Kirinyaga akazuiliwa kabla ya kuwasilishwa kotini, hii baada ya saa 24 zinazoruhusiwa kisheria. Yani yeye naye wamemhangaisha hapa kule hapa kule hapa kule, lakini baadaye kafikishwa mahakamani na akaachiliwa. Baada ya kuachiliwa tena wakamkamata, ndiposa vitendo hivi vinaangaziwa. Je, ni vya polisi au ni magenge au ni wahuni hawa? Alafu pia kunaye Maina Njenga. Tangu alipotiwa ama tangu iripotiwe kukamatwa Jumatano wiki jana, hajulikani aliko wala juhudi za kumpata hazijafua dafu. Haijulikani mpaka wa leo Maina Njenga amewekwa wapi na kwa nini na serikali inamuandama kwa nini, lakini alipokamatwa siku ya Jumatano hajawasilishwa mahakamani hata siku moja. Hivyo inashangaza mno mambo jinsi yanavyokwenda. Na pia yupo mbunge Anthony Oluoch, huyu ni mbunge wa Mathare, alikamatwa Alhamisi, lakini hadi jana jioni hakuwa amefikishwa kotini wala hajulikani aliko. Moja kwa moja ndivyo mambo yalivyo hapa, zikionekana kana kwamba shughuli zile za Nyayo ni kama zinarudi, ile mambo ya Nyayo ni kama yanarejea, zile mambo za Moi ni kama zinarejea. Wanasema tawala ama dalili za utawala wa kiimla zinaanza kujitokeza tu baada ya maafisa wa usalama kuanza kutumia ukatili kuwanyanyasa watu wanaodhaniwa kuwa kikwazo cha serikali. Ni serikali na ambayo ni kana kwamba haihitaji kukosolewa, na hivyo wote wanaofanya vile basi mambo yanafanyika kama ilivyo kwa sasa, au nguvu zinatumika kupita kiasi. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina, soma mengi zaidi. Alafu ukurasa wa pili bado wanasema ofisi ya Omtatah yavamiwa. Wanasema hata hivyo, asema hati zake za kesi dhidi ya sheria ya fedha ziko sawa. Hilo ndilo lilikuwa wasiwasi mkuu kwamba je, wanafuata zile hati ili kidogo kumaliza kesi ile na ambayo jamaa au seneta huyu ameishtaki serikali kuhusiana na kesi kuhusiana na masuala ya sheria ya fedha, ila anasema hizo ziko ange moja kwa moja hazijaguswa. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Na mwisho ukurasa wa 20, Man United yaipa onyo kali Arsenal. Kunani hapa ni michezoni hapa wanasema the Red Devils wapepeta the Gunners katika mechi ya kirafiki. Ni mechi ambayo imepigwa weekend hiyo. Katika mechi ya kirafiki waliweza kuwanyoosha vizuri tu magoli 2-0. Alafu pia ikaelekea matuta ya penalti. Sijui sheria gani hapa ilitumika kwamba mshapigwa lakini bado matuta ya penalti. Lakini hata hapo kwenye penalti pia Arsenal pia ikalazwa pale pale, ikakuwa ndivyo hivyo. Ukurasa wa 20 taarifa hiyo inaangaziwa kwa kina katika gazeti hili la Taifa Leo. Ndilo gazeti la Taifa Leo moja kwa moja, hakikisha kwamba unajinyakulia ili kusoma mengi tu yaliyomo mle ndani kwa njia iliyobomba. Wacha comment ya kwako kuhusiana na yote hayo.
Na ambayo yameangaziwa katika jarida hili la The Daily Nation, la Taifa Leo. Moja kwa moja hii ni Daily Nation ya Kiswahili. Make sure kwamba unaacha comment ya kwako kuhusiana na kauli na ambazo zimo ndani ya jarida hili, na kama kawaida kwenye YouTube make sure kwamba una subscribe. Fanya vile, fanya kusubscribe, weka notification on ili kidogo uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata kwa njia iliyobomba. Kwenye mitandao ya kijamii tunazungumzia Twitter, Facebook, vile vile Instagram, TikTok na Thread. Yote pale inapatikana at Isaac Waihenya. Unachokifanya pale ni kufollow moja kwa moja mambo yaweze kuwa bomba, au sio? Kisha tunasema uhondo huu ukisikia ni mtamu, basi fanya kushare ili uweze kufikia washikaji wengi, au sio? Nikutakie tu mchana mtulivu uliosheheni baraka zake Maulana.